Ni Alhamisi tulivu tena ya siku nyingine, ikiwa ni Mei 23 mwaka 2024. Karibu mwanamichezo, ni kupitishe viwanjani kwa habari kemkem zilizojiri siku ya jana, lakini pia na leo michezo kadha wa kadha ya ligi kuu ya soka ya Tanzania ya NBC zitaendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini kubwa zaidi, Young Africans yazidi kujikita kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mara baada ya kushinda goli 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo uliopigwa jana katika uwanja wa CCM Jamhuri jijini Dodoma. Hayo na mengine yote utakuja kukujuza zaidi, lakini pia Young Africans wametangaza paredi la ubingwa ambapo Mei 25 watakabidhiwa ubingwa wao katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na wamesema watatembeza kombe hilo kwa helikopta. Ni historia ambayo haijawahi kutokea. Hayo na mengine yote, karibu katika Sport Vibe, nitakujuza. Nahodha wa zamu jioni ya leo, langu jina ni George Shirati. Karibu tuandamane pamoja. Na mtazamaji, karibu tena katika wasaa mwingine. Unaweza kutembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama npointtz, lakini pia usisahau kuweka ujumbe wako mfupi wa maandishi ukitanguliza jina lako na acha nafasi, kisha tuambie unatupata ukiwa wapi. Tuangazie mchezo ambao umechezwa jana katika uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma, ambapo Young Africans alikuwa mgeni akikaribishwa na Dodoma Jiji, ambapo mchezo huo ulichezwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Mabao ya Young Africans yaliwekwa kambani na Clement Mzize katika dakika ya 10, lakini Aziz Stefan Ki akafunga dakika ya 45 kwa mkwaju wa penalty, lakini pia dakika ya 51 Stephane Aziz Ki tena akaingia kambani, na bao la mwisho kwa upande wa Young Africans lilifungwa na Maxi Mpia Nzengeli kutokea Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutazame mambo yalivyokuwa katika uwanja wa CCM Jamhuri jijini Dodoma.
Jonas Mkude, Joyce Lomalisa, Farid Musa sasa anatenga tena kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Anaingia Joyce Lomalisa, ika cross! Anaicheza na kuitoa nje mlinda mlango Aaron Ali Kalambo. Na sio tu kwamba anadaka, anadaka na kuwauliza walinzi wake imekuwaje akafikwa? Walikuwa wapi? Hakuna kitu cha kushangaza kama kuamka asubuhi ukamuuliza mlinzi wako umeamkaje, ukiwa na uhakika kwamba alilala. Joyce Lomalisa weka cross ndani kwa Gift Fred, nafasi, oh yes! Anaidaka Aaron Ali Kalambo, lakini ni baada ya kwamba tayari imekwisha vuka touchline. Ni mpira uliovuka mstari wa goli, na mwamuzi Ahmed Arajiga anawaambia Dodoma Jiji wekeni mkaanze pale, na Clement Francis Mzize akiwatanguliza wananchi. Yalimwagwa maji yakatua yalipotakiwa kutua kwenye kichwa cha Clement Mzize, akaujaza kambani na kuambia Dodoma Jiji ni rahisi kuzunguka mbuyu lakini si kukumbatia. Wananchi Young Africans kwenye kilele cha furaha, si za ubingwa tu, lakini ni za mwendelezo wa matokeo chanya na burudani katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Penalty! Dodoma Jiji wanafanya makosa ambayo hawakutakiwa kuyafanya. Aliuweka katika nafasi ambayo alikuwa anakwenda kumsalimu mlinda mlango Aaron Kalambo, lakini Agustino Samson Nsata akayafanya makosa, na mwamuzi Ahmed Arajiga hakusita wala kupepesa, anasema huo ni mkwaju wa penalty. Stephane Aziz Ki kupiga mkwaju wa penalty. Penalty. 1, 2, 3. Master Key! Vipo vikaukavyo lakini si kinywa kukauka mate. Stephane Aziz Ki anasema anayo unfinished business. Kuna jambo bado halijakwisha.
Imesimama kamati ya utendaji ya Young Africans kufurahia ambacho kinafanywa na mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki. Alimtesa na kumtaabisha mlinda mlango Aaron Kalambo. Apollo Otieno Onyango. Joyce Lomalisa amekataa, inawekwa ndani tena kumtafuta Mgaza. Rajab Habib Saif. Hesabu zao hazijazaa matunda, wanaondoka wananchi, anaondoka Kibwana Shomari sasa, anawekwa pasi moja ya kupenyeza, akiekewa Clement Mzize anapita. Clement Francis Mzize. Zizi! Stephane Aziz Ki, kipenzi cha wananchi, mwamba wa Ouagadougou, anaandika goli la 17 akimfurahisha Mheshimiwa George Mkuchika, waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Young Africans. Wananchi Young Africans wapo kwenye kilele cha furaha. Kama kuna kipindi ambacho shabiki wa Yanga unaweza kumfanyia operation bila ganzi ni wakati huu, wakiwa wamezidiwa, wamelewa na raha za Young Africans, lakini pia kiwango cha Young Africans kama haitoshi, magoli ya Stephane Aziz Ki ambaye rasmi anakaa juu juu kwenye orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC akifunga goli la 17. Kwa kona lakini inakataliwa. Kaimara Ibrabaka, Christian Agbes Ziga anakataliwa. Joseph Gede katika mwendo sasa. Joseph Gede ameitenga kwa Maxi Mpia Nzengeli. Maxi! Usiseme haitakauka kama bado jua halijazama. Dodoma Jiji wanakiona cha mtema kuni. Dodoma Jiji wanaonyeshwa kile ambacho kilimfanya sungura kuwa na mkia mfupi. Young Africans bado hawajamaliza ambacho wamedhamiria msimu huu. Maxi Mpia Nzengeli anaweka icing sugar kwenye keki ya wananchi. Goli la nne ambalo linaonyanyua tena wananchi katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Joseph Gede aliangalia kulia na kushoto kama ambaye anavuka barabara, akamwona Maxi Mpia Nzengeli, akautengeneza katika mazingira ambayo anaamini kabisa atakapoweka mlinda mlango Aaron Kalambo hatauona, na kweli hakuona. Nani kaona?
Naam, kwa ushindi huo Young Africans inafikisha pointi 74 huku ikifuatiwa na Azam Football Club yenye pointi 63 huku wakikabana na Simba. Azam FC anaongoza nafasi ya pili huku akiwa na magoli mengi ya kufunga, huku Simba Sport Club akisalia nafasi ya tatu na pointi hizo 63. Tuangazie mchezo mwingine wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ya NBC. Tabora United walikaribisha Ihefu FC ambapo mishale ya saa 10 jioni pia mchezo huo ulipigwa. Timu hizo zilitoka sare shufwa ya goli 1-1, ambapo katika dakika ya 59 Adin Koko katika upande wa Tabora United alifungia timu hiyo bao la kuongoza, lakini pia Elvis Rupia kwa upande wa Ihefu akaisawazishia timu yake goli la kusawazisha. Tuone mambo yalivyokuwa Ihefu walipomenyana na Tabora United.
Maruf Shake, Fari Ondongo jaribu kuumimina mpira Dar es Salaam. Elvis Rupia mpira anauweka ndani ya kamba. Elvis Rupia anawatanguliza Ihefu. Elvis Rupia anauweka mpira kambani ule. John Nobo hakuona chochote, wanatangulia Ihefu katika dimba la Ali Hassan Mwinyi.
Bao la mapema sana, dakika ya 10 tu. Masud Juma Ilambona, uso sura ya maumivu. Bao hilo hapo, kichwa kile cha Elvis Rupia kimeenda ndani ya kamba, cross ambayo ilikuwa imewekwa maridadi mno toka kule Faria Undongo.
Naam, tuachane sasa na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, tuangazie taarifa nyingine ya kimichezo tulionayo. Kuelekea kusherehekea ubingwa wa tatu mfululizo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amesema mdhamini wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC wamewaandalia kitita kikubwa cha fedha kwa ajili ya shamla shamla za kusherehekea ubingwa, huku akisema kombe hilo litatembezwa mitaa ya Dar es Salaam, huku kituo kikubwa kikiwa mitaa ya Msimbazi pale wakilionyesha kombe hilo. Meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe amesema Mei 25 watakapokutana na Tabora United katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Young Africans atakabidhiwa kombe hilo, na mashabiki wa Yanga mnakaribishwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu ili kuweza kutazama paredi la ubingwa huu. Tumsikilize Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na maandalizi ya shamra shamra za kunyakua kombe hili kwa mara ya tatu mfululizo la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC.
Kama ulivyotangulia kusema kakaangu Semunyu hapa, NBC kushirikiana na bodi ya ligi wametuandalia sherehe Yanga. Ukiwa mtu na wa roho mbaya roho mbaya hivi, hasad hasad, kauli hii inaweza ikawa inakuumiza hivi eh? Yaani narudi, NBC benki bora Tanzania kushirikiana na bodi ya ligi wametuandalia pati sisi Yanga kama mabingwa. Kwa hiyo kama inakuuma kapambane na wewe uwe bingwa, si ndio bana? Ndio taratibu eh. Kama inakuuma na wewe kapambane uwe bingwa, uandaliwe sherehe. Wanachama wa Yanga, juzi nilizungumza makao makuu pale kwamba tutakuwa na sherehe kubwa. Nilikuwa nazungumza wa kujiamini, lakini niko 50-50, mpunga hamna. Leo niko 100% sure tuna sherehe kubwa. NBC ameingia yaani hela ipo tayari. Sasa leo nazungumza wa kujiamini kwamba tuna sherehe kubwa haijawahi kutokea, sio Tanzania, Afrika hii yote haijawahi kutokea pati kubwa la ubingwa kama tutakaofanya tarehe 25 pale Benjamin Mkapa. Natoa wapi kiburi? NBC wakasema tusiishie tu kudhamini mara sijui nini, mechi imechezwa na nini. Tukifika mwisho, mtu anayekuwa bingwa aje asherekee kweli. Yaani sawa sawa, umetoa pale ada ya mtoto wako miaka 4, kafika form 4 kafaulu, unamfanyia kapati. Sio tena bali nikulipia ada jukumu langu. A, NBC wamesema tumetoa hela, mmeshindana, aliyeshinda tunakwenda kumfanyia sherehe. Sasa sisi Yanga mnatujua kwenye upande wa sherehe tunapendaga sifa, tunapendaga sifa, na NBC amekuja kutuongezea nguvu kwenye sifa zetu. Namba moja, miaka yote hii mmekuwa mkishuhudia ubingwa, yani lile kombe lile la NBC Premier, lile kombe lile huwa mnaenda macho mnaweka pale mlangoni, wanatoka ushers kama wanne wanatembea. Mdogo wangu Mu Vibe type anatafuta picha zake za ajabu ajabu pale, kombe linawekwa pale juu pale. Safari hii NBC wamesema hapana, tunakuja na style tofauti. Yanga mnataka nini? Hela, mtu mwenye hela mnataka nini? Tukawaambia NBC tunataka tuinyamazishe Afrika hii. Nichukue fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Jumamosi ya tarehe 25, siku ya kibingwa, asubuhi na mapema saa 5 kamili asubuhi, wakati watu wakiwa wanaingia Benjamin Mkapa, NBC Bank wameandaa ni nini ile kitaalamu, yaani wameandaa, nilikuwa nataka jina la kizungu nimelikosa. Wameandaa helikopta maalum ya kufanya paredi ya kombe letu Dar es Salaam nzima, yaani Kawe, Mbagala, sijui Kigamboni, Yombo, kote ubingwa kombe la NBC Premier League season hii ambalo Yanga tunakwenda kukabidhiwa na lenyewe tutafanya paredi ya angani.
Yaani na malaika huko watakaa wanaona Yanga wao kombe lao linapita huko juu huko. Gabrieli sijui Mikaeli wanaambiana nini hiyo? Ambia Yanga kombe lao hilo. NBC hao. Tarehe 25 asubuhi tunafanya paredi ya juu kwanza. Champion, ubingwa unatembea namna hii. Na tumemwambia atakaye rusha yako maeneo inaenda juu, yako maeneo inashuka chini. Kifika Tandika Tandika anatakiwa apande. Akija mjini Kariakoo anashuka kidogo. Pale kwenye mataa hapo unafurahia hapa.
Hapana.
Hivyo
jengo letu hapa tunaangalia.
Akifika pale Kariakoo pale kwenye mataa akiwa anakata hivi kuja Jangwani pale kwenye ule mtaa anatakiwa ashuke zaidi. Wale wakae waone mita kama mita 3 tu ikiwezekana. Wana kigorofa fulani pale kimechoka. Wafungue madirisha watazame. Hili ndio kombe la Yanga linapita. Alafu linakuja pale makao makuu kidogo, pata kama atakuanguka hivi linaenda juu kidogo. Alafu linazunguka. Mchana inshallah saa 9 lile helikopta linatua pale Benjamin Mkapa. Mule mule ndani. Mule mule Benjamin Mkapa ambako wananchi tumeshajaa tunakwenda kulipokea kombe letu. Mule mule ndani. Chuma kitatua pale. Yaani asubuhi itafanya fujo Dar es Salaam yote hii. Bahati mbaya tu mimi ndo sina utaalamu, lakini nitaka nidumbukie mule. Ningeliendesha na mimi kidogo, ingekuwa leseni yangu inaruhusu, ningelipiga na mimi kona lile. Ningewasumbua.
Naam, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaaban Kamwe akitoa ufafanuzi kuhusiana na paredi la ubingwa, na huku kionjo kikubwa kikiwa ni kwamba watatembeza kombe hilo kwa helikopta. Kama mashabiki wa Simba wanaweza, basi nao wagombanie nafasi ya kwanza ili nao wapate nafasi ya kusherehesha sherehe zao hizo. Mara baada ya kuichapa Geita Gold goli 4-1, klabu ya Simba imetangaza mchezo wao wa Mei 25 dhidi ya KMC utachezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, ambapo meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali ametolea ufafanuzi kuhusiana na mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, kwamba mashabiki na wanasoka na wapenzi wa Simba wa mkoani Arusha wajitokeze kwa wingi kuisapoti timu yao ili iweze kukamata nafasi ya pili na kuweza kukata tiketi ya kucheza michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa 2024 2025. Huyu hapa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali akielezea machache kuhusiana na mchezo huo utakaopigwa Mei 25 jijini Arusha.
Mchezo wetu wa tarehe 25, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya KMC, rasmi mchezo huo utachezwa ama tutacheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale mkoani Arusha. Kwa nini Arusha? Kwanza watu lazima wafahamu ya kwamba michezo miwili ya mwisho ya ligi kuu ya NBC yote itachezwa katika muda mmoja. Yaani mechi zote za tarehe 25 zote zitachezwa katika muda mmoja, na mechi za tarehe 28 zote zitachezwa katika muda mmoja. Arusha ni ngome imara isiyotikisika ya Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi, tuna muda mrefu tangu msimu huu umeanza tulikuwa tunajaribu kutafuta ratiba ni lini tutaipeleka Simba Arusha watu wakaione Simba ya. Mara ya mwisho mnyama anacheza katika dimba la Sheikh Amri Abeid alimfanya vibaya Coastal Union mabao 7-0. Sasa tunarejea tena Sheikh Amri Abeid, sehemu ambayo tuna imani ya kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri, tutakwenda kupata matokeo makubwa na mnyama atatimiza malengo yake. Katika nyakati ngumu, wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini mechi ngumu ya kumpeleka Simba ligi ya mabingwa Afrika mpe mtu wa Arusha. Kwa hiyo tuna imani ushirikiano mkubwa wa kuanzia Moshi, Arusha, Manyara, Babati.
Wote hawa kwa pamoja tukiunganisha nguvu yetu pale Sheikh Amri Abeid tarehe 25 kuanzia saa 10 kamili jioni, mnyama anakwenda ligi mabingwa barani Afrika pasina mashaka ya aina yeyote.
Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali akieleza machache kuhusiana na mchezo wao dhidi ya KMC utakaopigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, ambapo Simba Sport Club atakuwa mwenyeji akimkaribisha mgeni KMC kutokea Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, hii ni Sport Vibe, matangazo moja kwa moja naruka kutokea Msasani Tower jijini Dar es Salaam. Tupate break fupi, tutakaporejea moja kwa moja tutaenda katika kuangazia habari za kimataifa zilizojiri hii leo. Naam, karibu tena. Hii ni Sport Vibe, tunazidi kukimbiza kijiti hichi cha kukujuza yale yaliyojiri katika anga mbalimbali za kimichezo, tukianzia nyumbani Tanzania, kimataifa, lakini pia na tetesi za soka barani Ulaya. Tuangazie sasa kunako medani za kimataifa. Tetesi za soka barani Ulaya ni pamoja na meneja wa mchezaji Kylian Mbappe amesema mkataba wake unaboreshwa kwa matumaini ya kusalia naye, huku kukiwa na nia ya Manchester United na Chelsea kuhitaji kupata saini ya mshambuliaji huyo Kylian Mbappe. Na tuangazie habari nyingine ni pamoja na baada ya Atalanta Bergamasca Calcio kushinda mchezo wake wa fainali ya UEFA Champions League ya Italia, sasa inapeleka timu sita katika mashindano ya UEFA Champions League kwa mara ya kwanza kama ligi ya Serie A, na kwa mara ya kwanza katika mashindano ya UEFA Champions League haijawahi kutokea katika dunia ya soka. Atalanta Bergamasca Calcio imechukua tiketi ya kushiriki UEFA Champions League moja kwa moja hata kama wangekuwa nafasi ya 10 kwenye mashindano ya Serie A. Hivyo kwa tamko la mara ya kwanza kwamba Italia wataingiza timu tano kushiriki UEFA Champions League inawabeba AS Roma, ambapo wangeshiriki UEFA Europa League msimu ujao. Meneja wa zamani wa Leicester City Claudio Ranieri ametangaza kustaafu soka mara tu baada ya miaka 30 akiwa meneja wa klabu hiyo. Rekodi yake meneja huyu Claudio akiwa Leicester City ametwaa mataji ya Premier League, UEFA Super Cup, lakini pia Coppa Italia, Supercoppa Italia, Copa del Rey, lakini pia Ligi 2, lakini pia Serie B, lakini pia na Serie C. Moja kwa moja unaweza pia kuingia katika mtandao wa klabu hii ya Leicester City, wametoa taarifa kamili kuhusiana na meneja wao wa zamani. Hayo ni machache tu ambayo nimekuangazia katika tetesi za soka barani Ulaya, lakini pia na habari kede kede zilizojiri katika ulimwengu wa soka. Nikutakia wakati mwema, naendelea kutazama matangazo mengine na vipindi kadha kadha vinavyoendelea kurushwa katika kituo bora cha matangazo nPoint Beyond News.